Na ndio maana wakati wa maswahaba walitokea viongozi wa maajabu baada ya mtume kufa. Mmoja wao anaitwa Hajjaj Yusuf bin Hajjaj Thaqafi. Huyu jamaa alikuwa ni muovu, muovu kabisa. Ndio maana Imamu Dhahabi kwenye kitabu chake cha Siyar A'lami Nubala anaandika, kwa sababu unajua Waislamu anapotajwa sahaba tunamtakia radhi, si ndio hivyo? Anapotajwa shekhe mkubwa tunamtakia rehma. Sasa anapotajwa muovu katika Uislamu tutamtakia nini? Bila shaka tutamtakia rehma, sawa? Si ndio hivyo? Mathalan mzee fulani alikuwa anasali pamoja nasi hapa Onatracom, lakini alikuwa ni mzee anapenda zake pombe, chupa, akafa. Tukimtaja hapa tusemaje? Rahimahullah. Mtu atakataa kusema rahimah akosea kabisa. Sasa huyu Hajaji tuseme aje? Nimeona watu wachanganyikiwa. Imam Dhahabi anasema hivi, nubghidhuhu fillah, tunamchukia kwa Mungu, wala natarahamu alayhi, wala hatumuombee rehma, wala nal'anuhu, wala hatumlani. Unasikia? Yaani maana yake kitoja huyo nyamanza. Alifanya vituko huyo. Alifanya vituko vikubwa. Siku moja aliwasalisha masahaba swala alfajiri, akawapiga raka ya tatu, akawapiga ya nne, akatazama nyuma kana labda waanza kuwa wamegumuka, kaenda akutana Waislamu kwa nasali, akamwambia nikuongezeni ya tano. Unasikia huyu mtu hivi kweli kuna kiongozi wetu ashatufanyia hayo? Hamna. Lakini maswahaba walimtii, walimuacha katika uongozi, hawana nguvu za kumuondoa, kwa sababu ukitaka kumuondoa utaleta shari. Siku moja aliwatukana watu kwenye swala, matusi kwenye swala, swala yao haikuharibika. Kwa sababu gani? Aliwatukana kwa Qur'ani, akasalisha sala akasahau. Wanasema watu wa tarikh kwamba huyu jamaa aliwafundisha watoto Qur'ani miaka 18. Na ukifundisha Qur'an tajruba, ukifundisha Qur'an inagandaga vizuri kwenye akili wala haiondoki. Alikuwa anasalisha hasahau. Siku moja akasahau. Watu washazoea huyu imamu wetu hakuwa anasahau. Yaani wanawake hawamfuati hata, hakuwa anasahau. Akasahau, akanyamaza, wamkumbusha, hawamkumbushi. Akamwambia rudduhu alayya, rudduha alayya. Hiyo ni aya ya Qur'an katika sura Sad. Rudduha alayya, nikumbusheni jamaa zangu. Waislamu huyu ni aje? Alikuwa anasoma kule Bakara, anakuja tena huku aje? Wakabutaika. Akangoja wamkumbushe, wamkumbushi. Akafanya watukana. Kabla ya kutukana anambia malakum la tantiqun. Kwa nini hamzungumzi? Na hiyo ni aya ya Qur'an. Ukizungumza kwa aya ya Qur'an hauna tatizo lolote kwenye swala. Wakachanganyikiwa zaidi. Huyu imam ni aje huyu kiongozi wetu? Akafanya watukana. Kaannahum humuru mustanfira farrat min qaswara. Lakini pamoja na hivyo wote walimfuata. Kwa hiyo taa lazima tuwatii viongozi wetu, kama hatuwezi kuwaondoa ni waovu, lazima tuwatii. Hivyo ndio kisi Mtume aliwaachia maswahaba. Mtakamuona mtu anaenda kinyume na wakhalifu viongozi wake, iwe ni viongozi wa msikitini, iwe ni viongozi wa Islam, basi huyo hayuko katika ile kundi ambalo Mtume alibashiria khair. Aqida ya nne, ithbatu ma wasafa Allahu bihi nafsahu wa nafyu ma nafahu anhu wa sukutu fi ma sakata anhu. Hii ni muhimu kwa kweli. Sifa Allah amethibitishia nafsi yake kwenye Qur'an tunazikubali na sisi tunazithibitisha, na sifa mbovu alikataa kwenye nafsi yake kwenye Qur'an tunazikataa, na sifa ambazo Allah hakuthibitisha hakukataa tufanya nini? Tunanyamaza, tunakaa kimya. Kuna baadhi ya sifa ambazo kundi fulani zimepotea potea, Allah amethibitisha kwenye kitabu chake. Mfano akasema bal yadahu mabsutatan, Allah mikono yake miwili iko wazi. Allah amethibitisha kwa mikono miwili, na sisi tunakubali sisi Waislamu maadamu kuja kwenye Qur'ani Allah yuko na mikono miwili, na sisi tunasema Allah yuko na mikono miwili. Inna Allaha alimun bima tasnaun, Allah anajua mfanyayo. Allah yuko na ilmu, tunakubali Allah yuko na ilmu. Kuna mtu anaweza kushangaa sema sasa hivi kweli kuna mpumbafu amesema kama Allah ana ilmu? Naam, wako tena Waislamu sio makafiri, Waislamu. Kuna Waislamu wanasema Allah hana ilmu, na Allah ndio alibainisha kwenye kitabu chake. Hizi kundi mtazionaga inshallah mbele huko, na mmoja mtaliona leo, mtasikia vituko vyake, mtawashangaa wenyewe. Mpaka kuna wengine watasema tumesema uongo, lakini tuwaelekeza kitabu mwisho. Allah akasema thumma stawa ala al-arsh, Allah ametoa kwenye arsh. Aamintum man fi sama, Allah yuko zake mbinguni. Kuna watu Waislamu wanasema Allah haiko mbinguni. Kuna Mashia wanamvulia Allah heshima, na wenyewe watakujaga siku yao, siku ya kupiga manyundo itakujaga. Leo ni wengine kwanza wanasema eti Allah fi kulli makan, Allah eti kila fasi. Wanamvulia Allah heshima, wanakataa aya ya Mungu. Mungu anathibitisha mwenyewe yuko mbinguni. Allah yuko kwenye mfuko, shika vizuri utamshika Allah. Eti Allah yuko chooni, Allahu akbar.
Na wengine wakaenda tofauti wakasema Allah hayuko mbinguni wala hayuko ndani ya mbingu, ulimwenguni wala nje ya ulimwenguni. Maanake Allah hayupo ndugu yangu. Mfano wao ni mfano wa jamaa mmoja, anaandika hivyo Imamu Dhahabi kwenye kitabu chake cha Ithbatul Ulu, kuthibitisha kama Allah yuko juu. Anaandika sifa, anaandika kisa kimoja cha akili cha kufungua mtu akili kutokana na madai ya hawa jamaa waliosema kwamba Allah haiko ndani ya ulimwengu wala haiko nje ya ulimwengu. Anaambia mfano wao ni mfano wa jamaa mmoja aliwajia watu akamwambia, bana, ndani kwangu niko na mti wa tende. Wani kwangu niko na mti wa tende. Akamwambia, tusifie mti wako wa tende, uko aje? Uko na mizizi? Akamwambia hauna mizizi. Kile kimti kipo? Hamna. Majani yapo? Tende zipo? Hamna mti kwako. Ikiwa mti wa tende hauna hizi sifa, maana yake hauna mti wewe. Hiyo ndio haki. Kwa hiyo lazima tuthibitishe yale Allah amethibitisha kwenye nafsi yake, na Allah ambaye amekataa kwenye nafsi yake na sisi tunayakataa. Mfano Allah akasema, Allahu la ilaha illa hu la ta'khudhuhu sinatu wala naum. Allah hachukuliwi na usingizi, na sisi tunakubali kama Allah hasinzii. Na sifa zingine mbovu ambazo Allah ametakasa nafsi yake kwazo lazima tumtakase. Akasema Allah, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul alim, hamna mfano wake Allah tabaraka wa taala, na yeye ni mwenye kusikia mwenye kujua. Kwa hiyo tuthibitishe kwa Allah kwamba anasikia na anajua. Aqida ya tano ya Ahlus Sunna wal Jamaa, walau wa hubbu sahabatihi wa ahli baitihi wa tabadhi minal mushrikin, kuwapenda maswahaba na watu wa nyumbani kwake na kuwachukia makafiri. Ukimwona mtu anapenda maswahaba za Mtume, anawapenda watu wa nyumbani kwa Mtume, huyo ni mtu katika kundi lizuri. Na ukiona mtu anaenda kinyume na hilo, achana naye, huyo alipotea. Labda naweza kusema mtu, tumejitahidi hizi dalili, hizi akida zote tuzitolee dalili kwenye sunna na kwenye Qur'an. Dalili ya kulazimu kuwapenda maswahaba, Mungu anasema kwenye Qur'ani, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Walladhina ja'u min ba'dihim. Aya imeteremka lini? Imeteremka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa walladhina ja'u min ba'dihim, wale ambao watakaokuja baada yao, hawa wao ni wanani? Maswahaba. Kwa hiyo wale watakuja baada ya maswahaba wanasemaje? Rabbana ighfir lana, wanaombea maswahaba dua, Mungu tusamee na wale waliotangulia kwenye imani, maswahaba. Kwa hiyo inakubidi wewe umpende swahaba yoyote mwema miongoni mwao na yule aliyefanya baadhi ya vitu vibaya katika maswahaba, tunawapenda wote. Wote Allah aliwaidia pepo. Maswahaba wote ni peponi bila shaka. Udul, kwenye aya nyingi sana Mungu aliwaidia pepo. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Sikia, wa kullan, hivi ndio Mungu anasema wote maswahaba wameahidiwa husna, wema. Kwa hiyo maswahaba wote peponi. Ukiona mtu anamtukana sahaba yoyote, Muawiya, Ali, Uthman, Abu Bakr, Umar, au wote maswahaba, Abdullah bin Amr, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhum jami'an, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr, Abdullah bin Mas'ud. Ukimwona mtu anamtukana mmoja katika maswahaba hao, basi wewe ni mpotofu, kwa sababu Allah alisema wa kullan, wote hao tumewaidia wema. Na hiyo ni moja katika aya nyingi sana ziko katika hiyo point. Ndio maana Mtume akawakataza watu akasema, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba zangu. Fawalladhi nafsu Muhammadun biyadihi law anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim au nasifa, msiwatukani maswahaba zangu. Hadithi sahihi kwa kweli. Ana hapa Mtume, na bila hata kuwapa Mtume tunamkubalia kiapo chake, tunamkubalia maneno yake. Ana hapa na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, mmoja wenu atoe sadaka ya dhahabu ya sawasawa na mlima wa Uhud. Wenye wameenda Madina wanaujua, hawawezi kufikiria sadaka chache ya sahaba. Hii inatosha kuonyesha utukufu wa maswahaba. Akishaona watukana, humul jibalu wa amma ghairuhum faruba, kama kisi mshairi amesema, wale ni milima, maswahaba ni milima, kinyume nao changarao. Kwa hiyo maswahaba inabidi tuwaheshimu na tuwakubali.
Kitu cha sita inabidi ukikubali katika vitu ambavyo Mtume aliwaachia masahaba, murtakibul kabira tahta mashiati llah in shaa adhabah wa in shaa ghafara lah. Muislam aliyofanya madhambi makubwa yuko chini ya matakwa ya Allah. Allah akitaka atamsamehe na akitaka atamwadhibu. Hivyo ndio kisa Mtume aliwaachia maswahaba, Ahlus Sunna jamaa wanaitakidi. Kwa hiyo ukimwona Muislamu anafanya madhambi usianze kumkaripia ukamwaidia moto. Kuna watu wengine wana hasira nyingi sana. Unafanya hasira utasema kama unatumika na Allah bwana. Yeye amejifanya shia, aliona mzee fulani sigareti fegi imeshaga mshinda. Mzee kila siku anapiga fegi. Huyu mzee atusumbua msikitini, huyu mzee anaweza kumpiga. Hiyo sio dawa. Muombe mzee msamaha kwa Allah na muombe Mungu amuongoze. Mungu alikuafu wewe, anaweza akamponya akisha akakupa ibtila wewe. Ukimwona mwenzako yuko kwenye maasi usimcheki. Ukisema watu waovu hawa, watu wabaya sana, tutafukuza msikitini. Tutafukuza msikitini wa baba yako ustazi. Acha hivyo bwana. Kwa hiyo hawa watu ni watu ambao tunasema hivi katika Ahlus Sunna wal Jamaa, wenyewe wako chini ya matakwa ya Allah. Allah anaweza akawasamehe akawaingiza peponi bila hisabu wala bila adhabu, na akitaka atawaadhibu. Ushahidi wa hilo, jamaa mmoja katika watu wa kabla, hadithi sahih, alimuona mwenzake anafanya maasi, akamlingania, yule jamaa hasikii. Mpaka siku moja akakutana naye akamwambia, wallahi la yaghfiru Allahu lak, hivyo na hapa Mungu atakusamehe, huko mtu afanya maasi sana. Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, fa auha Allahu ila nabiyyi hadha zaman an qul li hadha ar-rajul. Mungu akampa wahi, akamfunulia wahi mtume huyo wakati, mwambie huyo shehe huyo mwenye alimwambia huyo mfanya maasi kwa mimi sitamsamehe, mwambie hivi nimemsamehe huyo mfanya maasi na yeye shehe yuko motoni. Kwa hiyo mawaidha yetu yastahili kuwa linun, tuwe wepesi wa mawaidha na maneno matamu mazuri. Usiwafokie watu msikitini kama watoto zako. Walau kunta fadhan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. E Mtume, ungekuwa kama uko mkakamavu wa maneno mgararizi, watu wangekukimbia. Lakini bifadlillah linta lahum, kwa fadhila za Allah umekuwa mwepesi. Ndio maana akafa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake ni zaidi ya laki. Lakini wewe shehe ukiwa mgararizi, mkorofi, mtukana watu, utakufa hauna sahaba hata mmoja. Kwa hiyo inabidi twende kwa utulivu na ulaini. Ushahidi wa hili jambo kwamba mtu mwenye kufanya maasi Mungu atamsamehe akamuingiza peponi bila adhabu wala bila hisabu. Ukaja tu na madhambi yako mengi tu, mengi tu. Uko unasikia haya, unasema wallahi mimi ni motoni kweli, la najijua. Ukaja kabisa kwa uwanja wa hesabu watu wamejaa wengi. Eh bana, yeye mzee fulani ule nimbebeshaga mtoto wake mwanamke mimba, akinikamata hapa kwa mbele Allah, nimetoa vitu vyote. Sababu zangu nimempa mzee. Acha nimkwepe. Papa unakwepa. Unajua kwa unakwepa. Unakwepa ule, unamkwepa ule mzee unaenda. Unaona fulani nimpiga ngumi ule, unamkwepa. Hela yake sikumlipa, unamkwepa. Unajikuta kwa kwepa watu mpaka unafika kwenye siratu kale ka njia kadogo. Kanjia ambayo kwa mtume akasifia, lazima tuamini au kanjia. Katika akida za kuamini yaumul akhirah tumesema na siku ya kiyama mambo yote yatatoka siku ya kiyama tuamini. Mtume anasema adaqu min sha'r, ni kanjia ni kadogo sana kuliko nywele. Unywele umoja ni kadogo kale kanjia kuliko unywele. Matnul jahannam, yani maana yake ni kilalo cha jahannam. Ukipita kwa njia unaingia peponi, chini yake pako moto, patakuwa vituko hapo. Kuna mtu atapita anatambaa, anatembelea tumbo kwa oga, anasikia oga, na kuna wengine ataenda na sunda, kuna wengine ataenda na nyata kutokana na imani, kuna wengine atakimbia, ataenda anakimbia yeye kama tu tizi kisa anafanya tizi, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mwema. Sasa huyu jamaa atafika hapa atasema nimewakwepa wale wote, sasa hapa sasa tapakwepa aje? Ataika zake pembeni anasema kudumkia sasa hivi, acha nikae nitadumkia hata baadaye. Anakaa anatulia. Ataona rafiki yake walikuwa naye msikitini anapita, bwana wewe ni aje? Bwana aka njaka ameshinda kupita, tupite bana. Ule jamaa anapita, labda alikuwa ni imani nyingi, labda ni imamu hapo. Pita anakimbia. Lakini huyu imamu siku tunasali naye, bwana anapita hapa, mimi ni kwa nini sipiti? Acha mimi nije kazi. Huyu alikuwa anasalisha kila siku, siwezi kuwa sawa sana imani, anafanya tulia tena. Akikaa vizuri anaona panapita rafiki yake sawa kwa sali naye. Titi, bwana ustazi, vipi? Mbona uko hapo? Bwana mimi ni hatari. Yule rafiki yake anaenda anapita pole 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 pole. Anataka kuanguka, anashika anaingia. Jamaa anasema wallahi Ule ameingia kweli, acha na mimi nipime. Anapima hivyo pole pole mpaka anajikutana anaingia peponi bila hisabu wala bila ya adhabu. Hizo ni hadithi sahihi ambazo Mtume alizungumza, watu watakuwepo hao siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Aya ya Mungu hiyo. Mungu hawezi kumsamehe mtu mwenye kufanya shirki, lakini kinyume na shirki, madhambi yote makubwa makubwa kinyume na shirki, Mungu anamsamehe amtakaye. Hiyo hatutaipanua sana, tumeizungumzia katika darasa zilizoisha na iko na dalili nyingi katika hiyo point. Akida ya saba, Alquranu kalamullah almunazzal. Qurani ni maneno ya Mungu yameteremka kwake, ghairu makhluq. Qurani haikuumbwa. Kuna kundi katika hizi kundi inasema eti Qurani imeumbwa, sio maneno ya Mungu. Wanapinga kauli ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajirhu hata yasmaa ish kalam Allah. Mushirikina akikuja kukuomba ujirani, mpe ujirani ili asikie maneno ya Mungu. Nini? Qur'ani. Kwa hiyo Mungu akaita kama Qur'ani ni maneno yake. Ukiona mtu anasema Qur'ani imeumbwa, basi huyo amepotea, hayuko katika kundi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqida ya nane, ithbatu ru'yati llahi yawm alqiyama. Ithbatu ru'yati llahi yawm alqiyama li ahli aljanna, kuthibitisha kwamba tutamuona Mungu siku ya Kiyama. Sisi Waislamu, watu wa peponi watamuona Mungu siku ya Kiyama. Kuna watu wanajikatalia zao na hawalaumiki wakatai, kwa sababu wao hawastahili hata kumuona, wataingia zao motoni. Lakini watu wa haki wanakubali kama tutamuona Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama. Na aya ziko nyingi sana zinasema hizo, hadithi zimejaa chungu mbovu. Anasema Allah tabaraka wa taala, moja katika hizo aya, wujuhu yawma idhin nadira bidad wa wujuhu yawma idhin nadhira wa wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha wa wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Yani anasema Allah tabaraka taala katika hii aya, nyuso siku ya Kiyama zitakuwa zimeng'ara, zinawakawaka nuru. E Allah, tujalie miongoni mwa hawa watu kwa kweli. Ila rabbiha nadhira bidha, kwa Mola wao wanamtazama. Mungu anasema wanamtazama, sasa unakataa nini? Mungu ashakubali wamuone, wewe unamkatalia nini? Kwa hiyo lazima tukubali hilo, na katika hadithi zipo dalili za hiyo jambo. Tisa, katika akida za Sunna, kukubali ahadi nzuri nzuri zenye Allah aliahidia watu peponi wazuri. Allah akasema kwa peponi pako wanawake wazuri, kubali, acha kuhangaika. Mpaka kuna mtu mmoja akafanya maajabu katika ile hadithi sahih, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mwanaume peponi atapewa nguvu za watu 100, ataruzukiwa wanawake 70. Na hadithi nyingine 72. Anasema mimi sikubali hii hadithi, inaweza kuwa ni Waarabu. Waarabu wanapenda wanawake walipachika. Acha hivyo bana. Hadithi sahihi unaikataa hivyo hivyo, tunaikataa bila ushahidi wowote, kwa matamanio ya roho yako. Kwa hiyo ukitaka kuwa katika kundi la wema, kubali yote. Wanawake peponi wako la yataghayatuna, wanawake peponi hawaendi haja kubwa. Mtu anasema mimi sikubali haja kubwa. Vipi haendi haja kubwa? Watakufa na ugonjwa. Haja kubwa ni afya. Mimi nikiingia chuo napata raha. Wewe raha zako hapa mbele za watu. Hao watu wa peponi ni tahir, wasafi, hawana ubaya wowote wala uchafu wowote, wala hawatoki maji ya puani, maji ya udhalili. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tuwaoe wanawake kwa hela ndogo, kwa mahari ndogo. Unajua hikma iko hapo. Kwa sababu ukimwona mwanamke nje unakuwa unampopia, unasema kile ni kitu. Yaani unaona kama ni kitu cha maajabu. Unaona kama ni kiumbe kingine. Sasa utamuingiza ndani kwa kutoa hela nyingi sana, unajua kama eba ni bidhaa kubwa sana, haina aibu. Ukiweka ndani mwanamke hivi, kiingia chooni hivi, ukiingia pale anatoka pale, ni hatari. Hataweka mambo yote wazi bana. Siku akiumwa hivi, ukitazama mapua yake, la la. Akilala vibaya ukitazama, ya. Unafanya sema, kumbe ndio nimepoteza wakati wangu wote, katoa zile pesa zote. Ana iko na aibu za hivi. Ndio unakutana mzee anaanza kusirika nyumbani baada ya harusi, kwa siku ndogo sana mzee anasirika, anabadilika. Mwanamke akimsemesha vizuri anasema vibaya. Wewe ndio ule tulikuwa kwenye uchumba unaniambia maneno mazuri. Unasema eti mimi niko ndizi. Kuna watu wanaitaka wake zao ndizi.
Hivyo, acha kumdanganya mwanamke bwana. Leo unabadilika. Mzee shaona aibu yako. Kwa hiyo toeni mahari ndogo, hiyo ni hikma ya Mtume swalla sallam, itakufanya udumu na mke wako. Lakini sikukataza kutoa mahari kubwa, sijakataza. Inakubalika kutoa mahari kubwa, lakini mahari ndogo ndio nzuri. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, aktharu nisai baraka aqalluhunna mauna. Hadith sahih, alipokea Imam Abi Daud. Ikiwa kwamba hifadhi yangu haikuifanyia khiana. Wanawake wenye baraka sana ni wanawake ambao mahari yao ilikuwa ndogo. Kwa hiyo tunafaidika kwamba peponi pako kila kitu, kukubali kila kitu cha Allah alituahidia peponi, na ahadi mbovu mbovu mbaya mbaya zi Allah ameahidia watu wabaya tunazikubali. Motoni sijui mtu atakuwa na jino kama la mlima Uhud. Pako hadithi sahihi anazungumzia Ibn Kathir. Jino kama mlima Uhud. Hii ni sinema. Kuna watu Waislamu wasemaga hivyo msikitini, hii ni sinema. Subhanallah. Kubali bwana. Ni maneno kutoka kwa Tahir sallallahu alaihi wasallam. Jambo la 10 la Ahlus Sunna wal Jamaa, taqdimu an-nass ala al-aql, kukubali dalili mbele ya akili. Yani maana yake dalili ikitamka jambo, hata kama akili yako mbovu ikikataa, kubali. Kuna watu walikataa baadhi ya hadithi za Mtume eti akili ikubali, wanajifanya kama wenyewe ni wazungu. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi alipokea Imam al-Bukhari, idha ghamasa dhubabu fi ina'i ahadikum falyaghmisu fa inna fi ihda janahaihi da wa fi ukhra dawa, au idha dakhala dhubabu fi ina'i ahadikum falyaghmisu, nzi ikidumkia kwenye kinywaji cha mmoja wenu, maziwa au maji, izamishe ingie, kwa sababu kwenye bawa lake limoja pana sumu au pana magonjwa, na kwenye bawa lake lingine pana dawa. Mtu alisoma zake Ulaya kule, Marekani, Ufaransa, anatoka zake kule na makoti yake na makaruvati yake, maulimi yake, anajifanya kama yeye ni mjuzi mkubwa sana. Anapita watu wanataka kuwapitia watu kwenye kichwa. Nzi inadumkia, anasema huyu uchafu. Waswahili mko wachafu. Wewe ni nani? Au Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, kitonge likianguka chini liogote ulipakuse ule, lina baraka. Yeye anakataa. Anasema Baswahili ni wachafu sana, anabadilisha na lugha ya Kiswahili. Anajifanya kama yeye Kiswahili chake ni kibofu. Baswahili ni bachafu sana. Hapana, sio hivyo. Lazima ukubali aliyozungumza Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la 11, iltizamu tariqati salaf fi al-aqaidi wal a'mal, kujihimiza gisi wasahaba walivyotenda, kujihimiza gisi wasahaba walivyofanya, mienendo wa sahaba tujihimize nayo kwenye aqida na kwenye vitendo, lazima tujihimize. Yani maana yake ukisikia gisi wasahaba walikuwa na sali na yeye sali. Kuna watu, kuna kundi za Kiislamu zinasali kusiku sala tatu, dhuhuri wanachanga eti, al-asri, dhuhuri na al-maghrib na al-fajri, wanasali hivyo, wanakutolea aya ya Mungu eti Mungu kwenye Qur'ani alitaja nyakati tatu. Mwe Ahlus Sunna mmetoa wapi? Wako hao watu. Na sasa mshawaona wako hata nyumbani. Unafahamu aya ya Mungu kinyume na jinsi masahaba walifahamu. Kwa hiyo ni kujihimiza na njia wa masahaba. Au sikii mtu anasema maana alaihi wa man wa ashabi, yale ambayo mimi nafanya na masahaba zangu. Na kuna watu vile vile wakafahamu dalili nyingi kwa fahamu yao mbovu, wakaharamisha vitu vingi. Kwa hiyo ukimwona mtu anakataa kusikia maneno ya masahaba na tafsiri ya masahaba, basi huyo bila shaka hayuko katika hili kundi la watu wema. Tulimaliza hilo kundi haraka haraka na akida zao, tuingie katika kundi letu ambalo tunakusudia ili tuliponde ponde misumari na nyundo, kila mtu alitoke ili kundi, maana halifai hata kidogo, na mwenye atasikia baada na mwenye ataendelea atakingeuka baada ya kusikia, basi huyo Mungu anasema aje kwenye Qur'an, wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi tukamwadhibu yoyote siku ya kiyama mpaka tumtumie hoja. Rasul hapa ni hoja. Mtu akiifa kama hana hoja, hakusikiaga jambo fulani, hakusikia akafa hivyo, anasameheka mbele ya Mungu, Mungu atamwadhibu. Tutaizungumzia kwenye Aqida za hawa jamaa mbele. Tutazungumzia kwenye aqida za hawa jamaa mbele, mtalifahamu vizuri hilo. Kwa hiyo mtu mwenye atasikia, kwa sababu tumegundua watu wengi wako katika hili kundi la upotovu kwa kweli, hasa Burundi, Rwanda, Afrika Mashariki, watu wengi waliingia katika hili kundi la Khawarij bila kujijua. Kwa hiyo tuwabainishie watu, mfikishiane ili mtoke katika hili kundi. Ni kundi la upotovu kabisa bila shaka. Hili kundi linaitwa Al-Khawarij. Al-Khawarij ni neno la lugha ya Kiarabu, mushtaqun min fi'li kharaja yakhruju kharijun, limechomoka katika fi'lu ya Kiarabu, alitoka anatoka, mwenye kutoka. Jamu yake ni al-Khawarij au al-Kharijuna, hizo zote ni jamu zake. Yani maana yake waliita walitoka. Kwa nini? Asili yao ni watu ambao wanatoka chini ya uongozi, ndio maana wakawaita hilo jina. Ukimwona mtu anapenda kutoka chini ya uongozi, hakubali uongozi, yuko katika ile kundi. Yani kiongozi akifanya tu jambo lidogo, yani anasema viongozi makafiri, viongozi wa serikali hawa, mimi siwakubali na wapinga. Mpaka kuna wanathubutu wanasema, ile misikiti ya siasa siwezi kusali, siwezi kusali nyuma ya yule imamu. Hauwezi kusali nyuma ya imamu. Mtume aliwaachia aqida wa sahaba zake, anawaambia nusalli wa nuqatil khalfa aimmatina abraran kana au fujara. Tunaswali na tunapigana vita nyuma wa imamu zetu, wawe wema wawe wabaya. Eti yule imamu anakuwa ni mzinifu, ana uzu. Lugha za majini ndio tunaleta kwa watu. Majini ndio yana lugha za hivi. Kwenda kumsomea mtu umezini, majini anasema wewe una uzu. Majini waongo, unatuletea majini, lugha ya majini msikitini. Mtu akioga janaba yuko na uzu. Mzinifu akioga yuko na uzu. Mpaka zikaja hadithi mbovu mbovu, wala hizi hadithi ni hadithi inasemekana na watu wengi sana, haiko katika kitabu hata kimoja katika vitabu ambavyo tumevitia vya hadithi. Eti mtu mwenye atazini siku 40 hakubaliwi sala yake. Hadithi mbovu sana, haina upokezi hata umoja, hauwezi kuipata mkitabu hata kimoja katika vitabu ambavyo vinategemewa katika elimu ya hadithi. Kwa hiyo mzinifu anaoga na anasali, sala yake inakubaliwa. Allahumma tu zina yake ajikinge nayo, itakuja kumuingiza motoni. Ajikinge na zina, itakuja kumuingiza motoni. Mtu asiseme kwamba tumeruhusu zina. Tunasema ukweli wa mambo. Mzinifu siku ya Kiyama Allah akitaka atamsamehe, jinge zako peponi na zina yako. Allah ni Ghafurur Rahim. Na Allah akitaka atamwambia ingia basi, ingia jikoni siku mbili. Ulikuwa unasali sana kijana, kukubali ulikuwa, lakini zina ulikuwa inakuchezea. Ingia motoni kwanza kidogo. Unaingia zako motoni pale jikoni, unaungua kiasi fulani. Mtu ataweza kuvumilia moto aende kuzini? Sidhani kama kuna mtu atavumilia moto. Kwa hiyo ni kuiacha tu zina inshallah. Hao watu kwa nini waliita al-Khawarij? Anasema al-Imamu Abu al-Fath Muhammad ibn Abdul Karim al-Shahrastani kwenye kitabu chake Al-Milal wa Nihal, anasema hum firqa kharajat ala amiri al-mu'minin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mimman kana ma'ahu fi harbi Siffin. Ni kundi wakati wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa ani sahaba jami'an, wakati wanamuua Uthman ilibidi maswahaba wote wakakataa uongozi. Ile kundi limemuua Uthman likamlazimu Ali awe kiongozi raghma anfihi, likamwambia uangukie pua utakuwa kiongozi wetu. Ali akaona hao jamaa sikuwa kiongozi wataniua, akawa kiongozi hivyo. Alipokuwa kiongozi wakawa ni watu ambao hawafahamu hata kidogo, wanataka wampeleke kiongozi watakavyo, kama baadhi ya Waislamu. Hawa jamaa ni katika kundi zinasemekana katika Uislamu kama ni kundi za mwanzo mwanzo zimezaliwa. Hili kundi limedhihirika wakati wa Imamu Ali, lakini wakati wa Mtume limeonekana. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita, miongoni mwa vita, iko na gawa ngawira. Wajifangani wacha Mungu sana wa jamaa, mtawaona. Mtawaona wajifangani wacha Mungu sana. Mtume iko na gawa ngawira, akawapa baadhi ya mushirikina, wale washirikina wale wakubwa wakubwa ambao wamesilimu karibuni kama kina Abu Sufyan, wakina Safwan, wakina Ikrima bin Abi Jahl, wale walisilimu karibu karibuni. Mtume akawapa ngawira nyingi vitani, kwani jihad, akawapa mbuzi nyingi ili kulea roho yao ipende Uislamu. Jamaa mmoja anaitwa Dhul Khuwaiswira, anajifanya anamshinda Mtume imani. Sikia maneno alisema, wallahi hadhihi alqisma ma urida biha wajhu Allah. Wana sauti zao kama kisi Mungu aliwaashiria kwenye Qur'an, Wa yaqulu tasma liqaulihim, wakisema unawasikiliza kabisa, wanajua kuzungumza wa jamaa. Halimu lisan, wana ulimi mtamu sana. Akasema huyu mtume kwa kweli nikichunguza gisa ligawa, huyu anataka ria, anataka kujionyesha, huyu sio makusudio ya Allah. Wako watu wallahi, she msikiti.